Habari za saizi mwana Simba Sports Club. Pole yetu sote kwa matokeo ya leo Simba versus Singida, lakini nitakuletea mzee wa kutema sumu kidogo akupe takwimu na tathmini nzima ya mechi baada ya matokeo ndani ya dakika 90 za mchezo. Naam, mzee wa kutema sumu.
Nipo hapa.
Hebu tuambie bwana, umefika kwa raha hapa Tanzanite mkoa wa Manyara kuangalia mechi Simba versus Singida nusu fainali ya Azam Confederations. Maoni yako yako wapi?
Kwanza kabisa huu uwanja ni mgumu kwa Simba. Mara Stadium ni mgumu sana kwa Simba huu uwanja.
Ndio, ndio.
Maana nakumbusha hata mechi ya ligi dhidi ya Fountain Gate tulipata sare ya 1-1 ya goli moja la Chasambi la kujifunga.
Naam.
Hatimaye leo hii tumekuja hapa tukaangukia pua tena kwenye mechi muhimu kabisa ya nusu fainali ambayo tulikuwa tunaihitaji hii mechi kuliko hata mtu anayebeti.
Ya nusu fainali Ndio.
Ila siwezi nikitoka huko nikija kwenye kiufundi mechi, tulikuwa na ratiba ngumu sana ya michezo ilikuwa imebanana.
Ndio.
Hawa nao ni wachezaji, sio roboti. Hawa ni wachezaji wanatumia damu, pumzi. Umeona Singida walikuwa wao wana muda, walikuwa hawana michuano, ratiba iliyobanana, na wala walikuwa hawana michuano migumu, ambapo sisi tulikuwa na mechi za back to back za viporo, tukawa na mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, tukaja tena kucheza ya fainali ya kwanza, tukaja tukacheza ya ligi kiporo, alafu tukacheza fainali. Tulipopoteza kwenye fainali, tukaja kucheza tena ligi na wao wa Singida, alafu tukaja kurudiana nao tena kwenye hii. Wachezaji ni fatiki, mimi naweza kusema ni fatiki. Siwezi kulaumu mchezaji wala sina wachezaji, tunachowadai zaidi tuwe nao pamoja, sababu kocha alishasema tupo kwenye kujenga kikosi. Kikosi bado hakijakamilika.
Kwa turudi nyuma tuende tukapambana na ligi kuu.
Turudi nyuma tuende tukamalizia kwenye ligi kuu, alafu tutajazia, maana wanakwambia wache inyeshe tuone palipovuja. Hata hapa palipovuja pameshaonekanika. Tukimalizia kwenye ligi kuu, uongozi una kila sababu ya kuziba haya mapengo.
Sawa. Asante mzee wa sumu.